Ninakemea sana kile kitendo ambacho wabunge wetu wa National Assembly wametufanyia siku ya leo. Wametuonesha unyonge wa hali ya juu. Tulikuwa tumefikiria tulijikomboa katika minyororo ya wakoloni weupe, lakini kumbe miaka yote hii, miaka 60 iliyopita, kumbe tunatembea katika minyororo ya wakoloni mamboleo ambao ni wabunge na serikali zinazopita. Mimi kama mkazi wa Malindi ninasema hakika vijana wasiposhikilia msimamo huu ambao wameuanzisha kukomboa nchi yao, hawatapata tena wakati mwingine. Ni wachukue fursa hii na waishike mkononi na waitumie vizuri mpaka wafanikishe ndoto za watoto wao, kwa sababu wazee wetu walipigania, wamejaribu na hawakufaulu. Sasa ni sisi tujitokeze, ni sisi tujitokeze tuonekane. Na Malindi kile kitu imeonyesha siku ya leo. Nasikitika. Malindi kile kitu imeonyesha siku ya leo. Kweli Malindi wanataka mabadiliko. Na vijana, nawaomba vijana wa Malindi, shikilieni hivyo hivyo. Afadhali amani ipotee, lakini tupate haki. Hakuna amani bila haki. Amani mtaipata vipi bila haki? Hakuna amani bila haki. Kwa hivyo mimi nawaomba shikilieni hivyo hivyo. Tusukume gurudumu la ukombozi. Hii ni ukombozi mambo leo. Sasa ni kufight.